Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa majina naitwa Amri Manja Mzee, natoka kata ya Kirare, mkoa wa Tanga. Ni mmoja wapo niliopata mafunzo ya ufugaji wa kuku aina ya Kuroiler F1. Mradi huu umedhaminiwa na Tanga Yetu pamoja na ndugu zetu AKM Glitters chini ya ESRF pamoja na BOTNAR. Tulisoma kwa mnadharia pamoja na vitendo. Kwanza tulijifunza kuhusu uandaaji wa banda. Uandaaji wa banda unatakiwa uandae banda lenye ukubwa wa kutosha. Utakapomaliza ndani tunaweka bruda. Bruda kwa ajili ya wale vifaranga wasiingie kwenye kona, wanatokea, wanaweza kuumizana au kufa. Na baada ya hapo tunaweka bruda. Pia tunashauriwa kuweka matandazo kwa vifaranga wakiwa wadogo. Matandazo tunatumia ni pumba za mpunga, na baada ya hapo tunaweka magazeti. Kuweka magazeti ni kwa ajili ya vifaranga vyetu, unapowekea chakula pale juu ya magazeti, wasile zile pumba, huenda zikakwama kwenye koo na kuwasababishia kifo. Kwa hiyo ndio tunashauriwa kuweka magazeti ndipo tuweke chakula. Baada ya hapo tulivyopokea vifaranga vyetu, tuliwapa glucose kwa muda masaa 2, na ni kwa ajili ya kuwatoa, wanatoka safari, tunawatoa uchovu. Baada ya hapo tunaweka chakula, na chakula tunachotumia ni starter. Baada ya hapo tunaweka Namovit ambayo ni dawa ya kuwapa, ni kinga ya kuwapa kuku wetu kuwatoa kwenye stress yani. Na baada ya hapo, baada ya wiki moja tunawapa chanjo ambayo ya Newcastle, ni chanjo ya kideri pamoja na mdondo. Baada ya hapo tunashauriwa kuweka vyanzo vya joto, na vyanzo hivyo vinatakiwa ni mkaa au umeme ama sola. Baada ya hapo, wiki ya pili tunawapa chanjo ya homa matumbo, na wiki ya pili, wiki ya tatu tunawapa chanjo ya shindano ambayo ni ya ndui. Tunachoma shindano kwenye makwapa, tunashika kifaranga kimoja badala chingine, tunawapa chanjo hiyo. Baada ya hapo tunafuga vifaranga vyetu kwa cha siku moja na tunavitoa kwa baada ya mwezi mmoja. Vifaranga vyetu vinakuwa na ukubwa wa kutosha na vinakuwa vyenye nguvu, vyenye shibe nzuri. Tunakiuza kwa bei ya shilingi 5,000 kamili, ikiwa vifaranga hivyo vimepata chanjo zote za wiki 4. Baada ya hapo tunaviuza kwa mtu anayehitaji, wenye mabanda, walioandaa mabanda mazuri yenye ukubwa wa kutosha na kadhalika. Pia najivunia mimi kama mshiriki nilopata mafunzo haya mwanzoni kabisa, na tegemeo langu kabla ya miezi 6 nianzishe banda langu na nianzishe kufuga kuku hawa, maana nimepata elimu nzuri na imenifaa na pia itaninufaisha baadaye. Pia nawashauri vijana wenzangu walokosa kushiriki kwa namna moja ama nyingine, endapo fursa ya pili ikitokea wajitokeze kwa wingi, washiriki, kwani mradi ni mzuri, pia watanufaika na mradi huu. Kwa hiyo wasikae maskani na kupotoshana kimawazo ama kiushauri ambao sio sahihi. Wajitokeze kwa wingi, wasome masomo haya. Watasoma siku 4 kwa mnadharia, watakuja soma kwa vitendo, ndipo mambo mengine yataendelea. Pia nashukuru ndugu zetu AKM Glitters kwa kutuletea mradi huu katika mkoa wetu wa Tanga. Tunashukuru sana na tunawaomba mradi huu usiishie hapa tu, uendelee, ufikie vijana wengi zaidi, maana ni fursa moja ambayo ni nzuri sana tu.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.